Tutajadili upya. Sawa Mheshimiwa Diwani? Waona viongozi wetu wa chama, katibu mwenezi, katibu, mwenyekiti wa chama wa wilaya na sisi madiwani wote tutakwenda kwenye kile kiwanda. Baada ya hapo tutakuja tathmini, tujadili upya. Kwa maneno haya kuna mkanganyiko mwingi. Sawa mheshimiwa? Kwa hiyo tukirudi kwenye ziara tutakuja hapa tuangalie tunajipanga vipi upya kuhusu kile kiwanda. Mawazo yangu mimi kama tunaona yao hiyo, na naomba mheshimiwa madiwani mualizie. Kwenye manispaa yetu ya Songea pesa nyingi ambazo hazielezeki kwa upande wa elimu, afya na miundombinu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upendo mkubwa ambao anatufanyia katika manispaa yetu ya Songea. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mbunge Mheshimiwa Daktari Damas Daniel Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kuendelea kuipigania manispaa yetu ya Songea kwa maendeleo. Lakini pia naye tumpigie makofi mengi, hayatoshi hapo. Lakini pia nichukue nafasi hii kwanza, leo mwenyekiti, nimefurahi baraza letu limehudhuriwa na mbunge Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka. Hakika sisi kama manispaa tunatambua uwepo wako na tunaona michango yako ukiwa bungeni kwa upendo mkubwa manispaa yetu, tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Jacqueline Msongozi naye pia mpambanaji, ana upendo mkubwa na manispaa yetu, tunaona anapojenga hoja kwenye bunge, hivyo naye pia tumpigie makofi. Kiujumla, wabunge wetu, Mheshimiwa katibu wa chama Mheshimiwa mbunge Damas Mariam Nyoka na Msongozi, tunafanya nao kazi vizuri. Tukiwa na jambo tunashare nao ili kuendelea kuikwamua manispaa yetu. Sisi katika mpangilio wa kazi hatuna muda wa kuchanganya siasa na maisha ya watu. Wabunge wetu wanafanya kazi nzuri, na Mheshimiwa mbunge Mariam Nyoka anatufikishia salamu kwa wabunge wenzako. Kama sisi madiwani tunawapenda na tunaomba waendelee kushirikiana sisi kujenga manispaa yetu. Diwani, mnafanya kazi nzuri na kubwa katika maeneo yenu. Pesa zikija katika maeneo yenu mnazisimamia vizuri na wala hamna mbambamba. Hivyo tujipigie makofi mengi sana waheshimiwa madiwani wenzangu. Lakini pia tunashirikiana vizuri sana na Mheshimiwa Mstahiki Meya kujenga halmashauri yetu. Kwa hiyo madiwani wenzangu, kwa niaba ya Mstahiki Meya niseme tunawashukuruni na tuendelee hivyo ili tuweze kuijenga halmashauri yetu. Lakini tumie nafasi Daktari Sagamiko pamoja na timu yake ya wakuu wa idara, tunatambua uwepo wenu. Sisi kama madiwani tunajua nyinyi ni wabunifu, mna haja ya kuijenga halmashauri, lakini na sisi madiwani kama tuna jambo si vibaya kuuliza ili kuendelea kutujenga, si ndio? Kwa hiyo mtuvumilie, tukiwa na jambo tutasema, kwa sababu sisi ni wananchi na wananchi zaidi ya 258,000 wanatutegemea sisi kuwawakilisha katika halmashauri hii. Lakini pia ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, wajenge uelewa, wakija huku nao wafahamu halmashauri yao. Hivi vishikwambi vinatuumiza sana kichwa, tunashindwa kuijua halmashauri yetu, yaani kiasi kwamba hata kama kuna jambo la ajabu ajabu, inawezekana mtu ukasema mtandao usisome ili watu wasio waelewa. Tuombe rekebisheni. Mkurugenzi upo, TEHAMA wapo, hebu mshauriane kama kuna jambo ambalo linahitaji hata kama kuna gharama, hebu tuambieni si madiwani. Umeona, ili tubadilishane mawazo, tuondokane na hii changamoto. Sasa hivi vishikwambi vyetu vinasoma 3G, sasa hivi watu wapo kwenye 5G. Umeona maana yake nini? Mimi niombe ndugu zanguni, kwani line shilingi ngapi? Hebu mtusaidie kwenye hili mkurugenzi. Mkakae, mjipange vizuri, vikao vijavyo taarifa tupate kwa wakati na ziwe za mantiki na zikae kwenye kumbukumbu, baraza iliyopita na baraza hili watu waoanishe. Sio kila mwaka mwezi unapofika basi taarifa zinakuwa tofauti. Lakini kabla ya baraza lijalo, na hili sisi naomba ikae kwenye kumbukumbu, au ni maagizo ya baraza, tunahitaji tuende shule ya Chifu Zulu. Pesa nyingi madiwani waliidhinisha, Ziko pale, haipendezi wao wanapita tu njiani wanaona ile shule, hawajafika pale hata kusalimia walimu. Kwa hiyo kabla baraza lijalo, kwenye watoka nayo tunatamani tuseme baraza litembelea Chifu Zulu, lakini pia baraza litembelea kiwanda cha Lilambo kile cha mifuko vifungashio. Kwa hiyo siku moja hiyo tutaenda Chifu Zulu, tutaenda kiwanda kile cha mifuko vifungashio ili wajiridhishe. Baada hapo turudi kwenye tathmini. Na tukirudi kwenye tathmini, tunaomba mkae vizuri, mkurugenzi, mweka hazina, mwe na majibu ya kutosha, yaani mtutoe isitofahamu ili tujenge halmashauri yetu tukiwa wote pamoja. Mheshimiwa madiwani wenzangu, baada ya kusema.